Na uhuru tungepata wapi?
Selemani Yusufu Ramadhani ni mkazi wa Migombani Kiwalani. Nilikuwa nataka kutoa kidogo shukrani fupi katika mazingira yetu ya Migombani Kiwalani. Kwa kipindi hiki saizi tunashukuru kwa barabara tulizotengenezewa na survive, yani kwa uhuru kidogo, tofauti na zamani barabara zilikuwa mbovu. Mtu unataka kutoka hapa tukwenda Bombom ni shughuli, yani njia mbovu, maji kibao. Kipindi kama hiki cha jua kali, lakini maji bado yametuama. Yani mtu unapata tabu, unazunguka, yani njia za kuzunguka zilikuwa kibao, tunapita vichochoro vichochoro. Lakini sasa hivi yani adha ile imeisha, tunapita kwenye barabara tumenyooka moja kwa moja, tunafika eneo husika kwa wakati. Tunashukuru sana serikali kwa jambo hilo.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi hapa ni dereva wa pikipiki na hapa ndo kijiweni kwetu. Wa mchana kama saizi jua kali, tunakuja tunapumzika hapa kwenye kimvuli. Umeona, kwa asubuhi tunakuwa tupo pale barabarani mbele tunafanya kazi.
Mazingira ya ufanyaji wa kazi kabla ya uboreshaji wa hizi barabara ulikuwaje?
Mazingira yalikuwa magumu, sio kidogo, yalikuwa magumu kwa sababu unakuta yani abiria unayempeleka wa 1000, lakini yani unaona kama vile yani sehemu ya 5,000 unaona kama yani umepeleka mtu kwa buku, lakini unaona kama yani umempeleka mtu sehemu ya 5,000 kwa sababu yani unakuta yani sehemu inabidi uende kwa dakika 5 unaenda hata kwa nusu saa kwa sababu ya ubovu wa barabara zilivyokuwa. Lakini kwa sasa hivi kidogo tunashukuru, yani sehemu ya dakika 5 ilikuwa tunaenda sasa hivi unaenda dakika 1. Sasa umerudi unapakia tena, yani kidogo hata pesa inaonekana kwa sababu mzunguko upo mkubwa.
Tausi Juma, mkazi wa Kiwalani, Minazi Mirefu. Mwanzo kabisa kabla ya barabara ya lami kuwepo, aisee, tulikuwa tunakutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi nishai kukupa maji ndoo 12 ndani, baada ya dakika 5 yamejaa tena, unakupa unatoa nje yanajaa tena. Hivi unavyoona hapa, hii barabara hii ilikopo mvua ikinyesha, hapo chini hapo kuna kidaraja, tunavushwa na toroli shilingi 500. Unatoa 500 unavushwa. Mtoto akuwepo shule uko Yombo, ndo huko huko, mzazi uinuke ukamfuate. Na kwa kusema kweli tumpe sifa tu huyu dada, amejitahidi.
Dada gani?
Fanya. Bona Kamoli amefanya. Mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo katika kumpigania. Amefanya kazi yake, tumeiona, katuokoa. Tunaona kabisa tunatamba sasa hivi. Kiwalani ipo. Ipo sasa hivi Kiwalani watu wanaijua, ameitambulisha Kiwalani. Sasa hivi Kiwalani inajulikana. Mimi sasa hivi hata atokee nani hapa, unakaa wapi? Naambia mimi nakaa Kiwalani. Kiwalani sehemu gani wewe? Unapokwenda magari ya viwandani kule Kiwalani. Ah, ndio eh. Lakini zamani ukiniuliza mimi nakaa wapi? Mimi sikwambii nakaa Kiwalani. Nitakutajia hata Temeke. Unakaa wapi Temeke? Niseme Kiwalani? Nishawatajia watu sasa nakaa Kiwalani, mtu anashangaa Kiwalani. Ila tunamshukuru sana Bwana. Tunamshukuru mbunge wetu kwa kweli. Ametusaidia. Tunamkumbuka, tunampenda. Yaani kafanya vitu vizuri. Hatukuwa hivi sisi. Yaani ungekuwepo kipindi cha nyuma ungefurahi. Tumetembea sana mapaja nje kuburuza maji huko. Fangasi hazikai mbali kwenye miguu humo. Yaani unaambiwa da wewe una fangasi eh. Chukua mchukue konokono, toa udenda wake ule na kijiti paka kwenye vidole. Alafu ukitoka hapo bado tena unaenda tena unakanyaga tena maji. Lakini sasa hivi tunatamba hivi, tuna lami, tunapita juu ya lami. Yaani hata ukiwa nyumbani mtoto yuko shule, mvua imenyesha imenyeshaje, una wasiwasi. Unajua mwanangu anarudi.
Jina naitwa Atibu, jina maarufu Baba Juma. Maana sasa hivi kidogo tunaona tunashukuru Mungu kwa sababu kulikuwa na mashimo kama hapa, kulikuwa na mashimo yani ukipita hata wewe mwenyewe upiti. Ila sasa hivi kidogo tuna hata mtu anapita kwa amani. Sasa tunamshukuru mbunge wetu, tunamshukuru diwani. Mambo mazuri sasa hivi, afadhali changamoto imepungua.
Baraka Ali kwa jina Baba Sabrina aka Kanjenje. Tunashukuru Mungu bwana. Maana zamani huku baba ilikuwa chafu sana yani. Kwa sasa tunashukuru Mungu. Maana hata usafiri wenyewe huku ilikuwa shida mpaka uende maeneo yanaitwa Bombom huko. Ndio unataka kwenda mjini. Abidi uende mpaka kule. Sasa hivi kidogo hapa Unaona mpaka makumbusho gari zipo hapo kidogo afadhali. Mpaka daraja hapo bondeni hapo. Kwa maana mvua ikinyesha tu, na maana wa huko ni wa na wa huko wa huko. Mpaka upitie lelini huko ndio utokee juu huko. Kiasi hivi kidogo japokuwa maji yanajaa lakini itakuwa silami, gari zinapita. Kwa hiyo kidogo tunashukuru.